Kama nilivyokuambia, mambo mazuri yanapatikana katika akaunti yetu ya Spoti TV. Usisahau kubonyeza kile kitufe cha nyekundu subscribe na kile alama ya kengele ili kupata notification zetu pale tutakapopandisha kazi. Kama nilivyokuambia, hapa Jangwani leo kumesheheni waandishi pamoja na waigizaji wa Bongo Movie, na hapa niko na Husna ambaye ameapia sana katika igizo la Mama Saluni ya Mama Kimbo. Husna, habari yako?
Salama, mambo.
Mzima?
Niko poa.
Mbona umepoa hivi?
Sijapoa, ila kichwa kilikuwa kinaniuma kuna muda, lakini sijapoa na siwezi kupoa.
Dodoma ulinikimbia. Dodoma kanikimbia.
Ah no, ukuwa na timing nzuri tu.
Nilikufuata kanikimbia. Husna.
Siwezi kukimbia.
Tuachane na hayo Husna. Mmetoka kuchukua point 3 ardhi ya nyumbani ya dhidi ya Al Hilal Omdurman, japokuwa waliwafunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hamkukata tamaa. Je, mechi ya kesho kutwa mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri na kikosi kiko vizuri, kitaingia pale uwanjani kwa kishindo kabisa na mapema tutachukua pointi zetu tatu.
Mapema hiyo kweli?
Ya. Yaani sasa dakika 90 tutakuwa tu tunazimaliza maliza sababu ndio zimepangwa.
Zimepangwa.
Lakini mapema kabisa. Sisi tunakuwa tayari na matokeo pale.
Yaani for example mpira ungekuwa timu itakayoshinda na mpira umeisha. Kesho kuta MC Alger wangeondoka ndani ya dakika ngapi?
5.
5.
Yeah.
Sasa kama wamewakamia.
5, yani 5, yani unajua 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mapema sana.
Goli la kwanza limeondoka hilo.
Yaani 3 sio la kwanza. Yaani zingepigwa pale netball. Haya. Sasa tumejipanga. Yanga imejipanga vizuri, wachezaji pia wana shauku, wachezaji wana, yani mtu anacheza unamuona kabisa anatafuta nini.
Natafuta pointi 3.
Yes.
Nyie mnatamani mpate matokeo moja ambayo ni kushinda. MC Alger wao hawajali wakipata draw au wakishinda wao wanaenda robo finali. Je, nyie mmeonaje hii?
Do or die.
Do or die.
Yeah.
Hamna kingine.
Hakuna kingine. Point tu ipatikanike.
Points patikane.
Yeah.
Tuambie mechi hii ya MC Alger ina ugumu wapi?
Ugumu lazima kwa sababu wao watakamia na sisi tutakamia. Unajua? Lakini japo watu wanaichukulia kama laini tu, hamna mechi laini, hamna mpira laini. Hata juzi tulipocheza na Al Hilal watu waliongea kwanza, wale waliowekwa sio wachezaji hao, waliocheza ni bibi zao wale. Bibi zao wale. Kwa hiyo mimi nawaambia mechi ni ngumu, lakini mechi hii tutaikamia kufa au kupona, ili mradi tu tupate pointi 3.
Point 3 mnachotaka tu.
Basi hamna kingine.
Jumapili wanacheza watani wenu Simba Sports Club na wamefungiwa uwanja wa wachezaji wa mashabiki wasiende. Je, hii mechi yao ni ngumu kiasi gani?
Huyo mtoto sasa kuwazungumzia, tukutane Jumamosi Lupaso tukaujaze uwanja.
Washaanza na vibe fulani hivi mtoto.
Mimi nimeimba huyo mtoto. Alwatan, samahani dakika moja. Njoo. Hebu umeulizaje swali lako?
Simba wamefungiwa kwa mashabiki kuingia uwanjani. Je, nyewe mmeionaje hii hali?
Huyo mtoto
Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
kautaka, mtoto kautaka, mtoto kaupata. Tukutane Lupaso.
Tukutane kwa Mkapa.
Jumamosi.
Ukizungumza kuhusu mashabiki bora wa Afrika, unawazungumzia mashabiki wanaovaa jezi za Young Africans, mashabiki wa Young Africans. Huu ndio mfano wa mashabiki bora hapa Tanzania. Wale kuvunja kwao viti, mwenyekiti alikuja na fimbo pale. Tulikuwa mimi nimekuja kwa niaba ya mwenyekiti, nikampa kiti.
Mwenyekiti wewe.
Na mwenyekiti kasema popote atakapoona sasa hivi anajisikia tu kuwachapa.
Wachapa.
Kwa sababu adhabu ya kuwafungia pekee haitoshi. Tunatakiwa tuwape adhabu wajue kifanya wamekosea, wanaliaibisha taifa.
Kwa nidhamu.
Hapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu anahangaika kutuboreshea uwanja. Alafu nyinyi mnang'oaje viti?
Imagine, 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 imagine.
Yaani mna